Nawaalika waamini kusikiliza somo la leo linalotoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya 27 hadi 31. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mimi nitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni tuende zetu. Ndugu wapendwa msikilizaji, siku ya leo, siku ya Jumanne, katika wiki hii ya tano ya mwaka B wa Pasaka, wazo kuu tunaoona katika maandiko matakatifu ni kwamba Kristo ni amani yetu ya kweli. Dunia hii imejaa na mafarakano. Tunaonja vita mbalimbali, Ukraine kwa Urusi, Israeli kwa Palestina, hata vita vya ndani kwa ndani. Tunapoelekea uchaguzi wa mitaa, tuombe amani ya kweli. Tuombe nchi yetu amani. Wanaoweza kutumika vibaya wapate amani ya Kristo. Amani inayoletwa na dunia hii ni amani inayotafutwa kwa damu ya binadamu. Lakini Yesu Kristo alishamwaga damu yake mara moja tu na ametuletea amani bila kikomo. Amani isiyo na magawanyiko. Amani isiyoisha ni amani ya Kristo. Yesu anawaachia wafuasi wake kati ya zawadi kubwa za Kipasaka, zawadi anayowapa ni amani tu. Amani hii haimaanishi kwamba hao watu hawataingia kwenye mafarakano. Tumesikia katika siku zilizopita kwamba Mtakatifu Paulo na wenzake walipigwa hata kwa mawe, lakini walijaa furaha na amani ya Kristo moyoni mwao kwa sababu wana matumaini kwake. Kwani umishonari unahitaji kujisadaka, kutoa hata uhai wako kwa sababu ya kutetea imani ya kweli ya Kristo. Na imani hii unatetea amani kwa namna yoyote ile. Kristo anajitofautisha na dunia hata katika kutoa amani, katika kutoa uhai wake. Yeye anatuachia amani ambayo dunia haiwezi kutoa. Amani ya dunia hii ni ya muda tu, lakini ya Kristo ni ya milele. Amani ya dunia hii inaweza kuvurugwa wakati wowote kwa sababu ya umwagaji wa damu, vurugu mbalimbali. Amani ya dunia hii ni ya mkataba tu, nitendee nikutendee. Tumeshuhudia nchi kadhaa zikiwekeana saini za kimikataba ya amani, na mara mikataba hii Inapovunjika, na amani nayo huvunjika. Amani ya dunia hii mara kadhaa hupatikana baada ya mtu kutumia bunduki, vitisho, kutoa rushwa, watu wanapata amani. Lakini hii siyo amani ya kweli. Hii ni utulivu. Mara nyingi tunachanganya utulivu, hali ya utulivu na hali ya amani. Amani ya kweli ni moyo wa mtu, ni moyo wa jamii. Ndugu zangu, itakufaidi nini kupata dunia hii yote, kupata fedha zote, kumiliki mali, lakini kukosa amani? Kristo alileta amani tu, na amani hii iendelee kati yetu. Amani ni tunda la Roho Mtakatifu kati yetu. Analeta Roho Mtakatifu aliyotumwa baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni. Yeye ndiye anaendeleza tunda hili, na amani hii iwe moyoni mwetu. Amani inaleta faraja rohoni, na amani inaleta faraja hata mwilini. Aliye na amani anajaa furaha tele moyoni mwake. Amani ni faraja kwa wote, na iliwafariji wafuasi wa kwanza wakati wa mateso katika kuhubiri habari njema. Mtakatifu Paulo anasema, imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki. Kwa hilo tutafute amani ya kweli, amani inayodumu, amani ya Yesu Kristo. Amani hii hainunuliwi. Amani hii inakuja mara moja. Amani hii ni amani ya moyo na amani ya mwili, si amani itoavyo katika dunia hii. Ndugu zangu, tuombee nchi yetu katika kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi wa viongozi wa mitaa. Tudumishe amani. Viongozi wa serikali, tudumishe amani. Nawaalika vijana wangu, msitumike kwa ajili ya kuvuruga amani. Tudumishe amani kati yetu. Tutafute amani ya Kristo, sio amani ya damu. Kumbuka, hata baada ya chaguzi, sisi sote tunabaki kitu kimoja, sisi ni ndugu. Tuombee kanisa letu litangaze amani ya Yesu Kristo, na amani hii idumu nasi milele. Na tumsifu Yesu Kristo. Ni mimi padre wenu John Chrysostom Otete wa Jimbo Kuu la Songea.